Mtu alioniuliza swali anasema nilipima muda fulani kupimia kipimo fulani maarufu kinauzwa shilingi 3,000 mpaka 5,000, nikagundulika kuwa ni positive. Baada ya muda mchache, kwa maana ya siku 4-5, akapima tena akagundulika positive. Akaenda kituo cha afya akapimwa na kipimo hicho akagundulika negative. Siku ya 4 akapima tena akagundulika positive. TR Msigwa, unanisaidiaje? Niko positive au niko negative? Jana sikubahatika kumjibu. Lakini nilipofika Dodoma mjini, kwenye gari yangu akaingia binti huyu au mama huyu au msichana huyu, vyovyote vile, akanambia, TR Msigwa, nitakula dawa hadi lini? Swali lake la kwanza lilikuwa hilo. Ile la pili, la kwanza aliniuliza kwa nini nakuwa negative, kwa nini nakuwa positive. Haya yalikuwa maswali yake mawili. Nikamwambia naomba nikujibu, niache niendelee na safari. Nitakujibu usiku, nitaingia live au nitafanya clip nizitume kwenye TikTok kwa niaba ya kukujibu. Sikubahatika kufanya hivyo kwa sababu nilikosa nafasi. Lakini namshukuru Mungu nimepata nafasi leo na leo namjibu. Lakini majibu yangu yatakuwa marefu. Naomba uyasikilize kwa kituo ili uweze kuona nimekujibu au sijakujibu. Lakini nimefika Manyoni asubuhi, nimeamshwa na watu takriban watatu. Ningependa kusema na mimi ni binadamu natakiwa kupumzika, lakini hakuna jinsi. Niliamka na nikazungumza nao. Mtu wa kwanza alisema nimeshapima kipimo hicho, akakitaja jina. Mimi ningependa kutaja jina, lakini ni kampuni moja inazalisha kipimo kimoja kinauzwa 5,000, kipimo kimoja kinauzwa 1,000. Na leo hapa Manyoni wameniambia hivyo ndo wanavyopima kukagua kama wewe ni positive au sio positive. Ukikutwa sio positive unaolewa na huyo mtu ambaye alikupima kwa kipimo hicho. Niliguna tu, sikusema chochote. Sasa kwanza nikamuuliza huyu mtu wa Dodoma, elimu yako? Akaniambia chuo nina degree. Moyoni lakini nikasema huyu asije kuwa amefundishwa na yule anaitwa profesa aliulizwa swali akashindwa, akasema hili swali ni gumu na akatoa jibu. Sikuweza kumwambia na sikuweza kujifunza chochote, lakini aisemea nafsi yangu ninayoyaona Tanzania. Mimi nilibahatika kuwepo enzi za Mwalimu Nyerere wakati kunapiga kura ile, iko sura ya Mwalimu Nyerere na sura ya box. Huwa naamini 98% ya wasomi wa Tanzania mimi na wasiwasi na elimu zao. Mimi lakini mtazamo wangu sio mtazamo wako wala sio ni mimi TR Msigwa. Nina mashaka sana na wasomi wa Tanzania kwa ninayoyaona. Tena tokea ije hii mitandao ya kijamii imezidi kunithibitishia